Hili nalo lita
Wako yuko wapi?
Hayupo.
Wewe una uhakika na unachokizungumza?
Ametoka, hajaniaga.
Mimi taarifa nazozipata huko mtaani napata taarifa ambazo sio nzuri. Kwamba mume wako amekuwa chizi majalalani huko.
Mama, mume wangu mimi amekuwa chizi?
Unajifanya hujui. We kijana, hebu njoo. Kijana, hebu niambie. Umemwona wapi mwanangu mimi?
Mama, kiukweli mwanao kashakuwa chizi. Na ndio maana nimekutafuta wewe ili nikupe ujumbe.
Umesikia?
Mama, mume wangu majalalani?
Ndiyo, mume wako wewe ambaye ni mwanangu mimi.
Mama, mbona mimi sijui?
Wewe unajifanya mnafiki eh? Sasa nisubirie hapo hapo.
Mama, tukamtafute sehemu nyingine. Kwa kuwa tumemkosa na imani sehemu nyingine tutampata tu.
Twende mwanangu.
Sawa.
Moto unawaka.
Mama mkwe, mbona unapagawa mapema? Ndo kwanza movie ndo imeanza, hata katikati haijafika. Mbona bado? Haya, kaangaikeni, niko hapa.
Moto unawaka, machozi ya vilia kwa ndani, amejawa na mashaka, sikujua baba haonekani. Kiwembe una roho gani? Kiwembe una ubinadamu? Ingekuwa amri yangu yani, ningekuchinja mimi nikunywe damu.
Karibu.
Asante, ila nipo hapa muda mrefu sana.
Sasa mbona haukubisha hodi?
Tuachane naye. Chuchu, najua unampenda sana Kinyota, ila unamchukia sana Sikujua. Hivyo basi, ili kuweza kumpata Kinyota, inakubidi umpende sana Sikujua, kwa sababu Sikujua ndo roho ya Kinyota.
We ni nani na umeyajuaje hayo yote? Ni kweli nampenda sana Kinyota, yaani natamani kwenye hii dunia tubaki wawili tu, mimi na yeye, ila kwa sasa haitowezekana kwa sababu kashakuwa kichaa na sielewi nifanyaje ili niweze kumsaidia Kinyota. Kiukweli nampenda sana Kinyota dada yangu.
Sasa njia ni moja, kumpenda Sikujua.
Nimpende Sikujua?
Najua ni ngumu kwako, ila njia ndio hiyo, inabidi umpende Sikujua. Na hata tatizo la Kinyota kuwa katika hali ile, mhusika mkuu ni mke wake.
Kiwembe.
Hivyo basi nitamchukua Sikujua na kukuletea wewe. Naomba usije ukamfanyia baya lolote kwa ajili ya usalama wako na wa Kinyota pia. Baada ya hapo nitakupa njia ya kuweza kumsaidia Kinyota. Nafikiri umenielewa Chuchu.
Sawa dada, nimekubali, ila bado mimi sijakufahamu. Wewe ni nani dada?
Okay, naitwa Dada Mzuri. Kwaheri.
Kinyota utapona.
Baba, uko wapi? Nakutafuta kote, sikuoni. Sijui umeenda jalala gani babangu. Nakutafuta sikuoni.
Ayulikani kakutwa na nini au kimempata nini? Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishi.
Sikujua. Nini kinakuuliza?
Babangu kanitoroka, sijui kaenda wapi.
Nyamaza kulia. Mimi nitakupeleka aliko babako.
Unapajua alipo? Basi nipeleke sasa hivi.
Sasa usijali. Nipe mkono wako. Fumba macho.
Amekumbwa na nini haijulikani, ameleta kilio kwao nyumbani. Na kutafuta mwanangu, mama yako sina amani bila kukuona. Uko wapi kinyota wangu?
Nimemwona babako. Siku ile nilivyokuambia uwahi nyumbani ulichelewa. Na hiki ndicho kilichomtokea.
Kwa hiyo dada mzuri, unawezaje kumsaidia babangu atoke kwenye hali hii?
Uwezo wa kumsaidia kwa sasa hivi nitakuongopea. Ila twende kwanza nikupeleke nyumbani. Nitamlinda mpaka mwisho, hakuna kitakachomtokea tena.
Kwa hiyo dada mzuri, tunamwacha hapa hapa?
Mimi nitakuwa naye. Ila kwa sasa hivi twende nikupeleke kwanza nyumbani. Na ukifika nyumbani usiongee chochote kwa mtu yeyote. Iwe siri yako.
Sawa dada mzuri.
Nipe mkono wako.
Hello wa Tanzania. Kwa majina anaitwa Director Moses, ni mwongozaji wa tamthilia ya CHOKORAA inayoruka hapa YouTube. Nipende kutoa fursa kwa wale ambao wana uhitaji na wanaopenda kufanya sanaa ya maigizo. Kuna nafasi zisizopungua 5 kwa watoto wa kike. Wewe unayetazama klipu hii au unaotazama tamthilia ya CHOKORAA, unaweza ukanisikiliza kwa umakini nikatoa maelekezo na pia ukafata mwongozo ukafika sehemu husika. Kwa wewe mwenye kipaji, fursa sasa iko wazi. Kuna nafasi 5 za watoto wa kike wenye nia na kufanya maigizo. Piga simu 0629 650 989. Narudia tena kwa umakini, piga simu 0629 650 989. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, popote ulipo, piga simu, itakuwa rahisi sana kufika. Hata kama upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, pia piga simu, utapewa maelekezo, utafika na pia utafanyia usaili. Naamini kipaji chako kitakuwa.
Haya bibi wewe, aliyokuleta humu ndani ameshakuwa chizi. Sasa hivi nimebakia mimi mama mjengo hapa, na hapa ndani mimi ndo mwenye uamuzi, uondoke au ubaki. Na halmashauri ya kichwa changu ishaniambia wewe uondoke humu ndani. Sasa bibi, chukua begi lako uondoke hapa ndani, utakiwi tena. Kazi yako naona imeishia hapa.
Kunitoa humu ndani, usijione ndo kama umeshinda. Bado hujashinda. Vita ndo kwanza mbichi. Naondoka, naenda kumpambania huyo mwanaume mpaka akili zake zikae sawa. Nikirudi jipange, jipange hata mara 1000. Nikirudi ni mwingine kabisa. Usizani ninaitoka leo hapa na nikirudi narudi hivi hivi.
Haya, tutaona. Na ukilazimisha kurudi hapa ndani, kitakukuta kilichomkuta bwana wako. Naona una hamu sana ya kwenda kuungana na bwana yule kule majalalani.
Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu, walimwita chokora.
Na nilijua tu ni wewe ndio uliomfanyizia. Mwanamke mchawi wewe.
Huyu Nyota, umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi? Kinyota kakuroga nani? Mbona ni ghafla sikujua? Au mia msaada wake umepotea, najiuliza atafanyaje jamii na
Vipi tena? Mbona unaondoka?
Ni emergency tu mama, nitarudi.
Emergency? Kwa hiyo mwanangu baada ya kuwa chizi na wewe unaamua kuondoka humu ndani, si ndio?
Hapana, tuko pamoja. Na hilo swala ndo naenda kulihangaikia.
Kiwembe atapata somo. Kweli ubaya upo, wabaya wapo, tunaishi nao duniani. Wapenzi wa
Karibu mama.
Unafikiri hata kama usingenikaribisha mimi nisingefika hapa? Mimi ndo nishafika. Sasa nimekuja hapa, mguu wako mguu wangu, tukamtafute huyo mume wako mpaka tumpate, maana mnanichanganya. Habari ninazozisikia huko nje, mara amekuwa chizi, mara amekuwa kichaa, mimi nashindwa kuelewa, na wewe mwenyewe sikuelewi. Sasa ni mguu wako mguu wangu, tunaenda kumtafuta.
Taharuki mtaani kwa kila mtu, anazungumza lake. Kijana aliyekuwa na hekima leo kawa wa majalalani.
Huyu mama vipi? Sasa ile begi kamwachia nani? Yaani watu wengine anatafuta nimuonyeshe upande wangu wa pili mapema kabla bado. Ila subiri niafiche makucha yangu. Anataka tushirikiane, tutashirikiana. Mama mkwe jamani. Asije akanisikia. Subiri nile naye sahani moja, kipofu huyu.
Kinyota utapona pole. Kiwembe atapata wabaya wapo, tunaishi nao duniani. Wapenzi wa majigambo, wajuzi wa mambo, nyuso zao na tabia. Ugonjwa wake, mbona tumekosa tiba yake? Kinyota unatuliza nduguzo, rudi nyumbani, wapi upo?
Kinyota yule ni mwanangu Kinyota ama namfananisha? Kinyota mwanangu, ni wewe umekuwa hivi? Ni nani kakufanya hivi? Umekuwaje mwanangu? Umewakosea nini wanadamu Kinyota? Ni nini hiki jamani kwa mwanangu mimi? E Mungu, umenionea mwanangu, nisaidie mwanangu yule.
Ayulikani kakutwa na nini au kimempata nini? Hii dunia usipokuwa makini.
Kinyota mwanangu, umepatwa na nini?
mwisho wake utaishia
Nini kimetokea?
chini.
Umekosea nini jamani Kinyota wewe?
Kinyota,
Ayulikani kakutwa na nini au kimempata.
Kinyota, mbona umesimama hapo? Njoo tumkamate. Huyu ni mume wako, njoo tumkamate.
Ha! We mama vipi? Huo ni mzigo wako. Wewe unamuona kabisa mkononi hapo ameshika nini? Si fimbo hiyo. Wewe umetaka kumsogelea tu, amerusha fimbo. Haya, mimi nije hapo ili anitoe chongo.
Mimi ni wa kunijibu dharau hivyo wewe? We ni mkwe wangu, kwani unanijibu hivyo? Tumetoka nyumbani, nia yetu tuje tumkamate mume wako, tumrudishe pale nyumbani. Lakini unanijibu maneno gani hayo?
Mama, huyo hapo ameshakuwa chizi. Sio mume wangu tena. Hapo hata anijui anitambui. We vipi wewe? We si mamake mzazi? Msogelee. Mi sina huo muda. Nenda. We mbona umesimama hapo? We mama, mimi hapo siji. Sawa eh? Kama kuna uwezekano turudi nyumbani. Kama huwezi, baki we mwenyewe. Mi naondoka.
Uyu Kinyota umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi?
We Kiwembe, we Kiwembe!
Mbona ni ghafla sikujua, au mia msaada wake umepotea.
Sasa mwanangu Kinyota, mi nakusaidiaje? Niko peke yangu, mke unaye kaondoka kaniacha peke yangu hapa, na kukamataje mwanangu Kinyota? Mi nitakusaidiaje jamani?
Haijulikani kakutwa na nini au kimempata nini. Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaisha chini. Wabaya wapo kila siku.
Kinyota, Kinyota mwanangu usikimbie.
Walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyimara. Huyu Kinyota umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi? Kinyota kakuloga nani? Mbona ni ghafla sikujua umia, msaada wake umepotea, anajiuliza atafanyaje. Jamii nayo inahuzunika, mioyo imechoka, lakini bado anatafuta njia ya kurudi nyumbani. Kinyota umekutwa na nini? Kinyota umekutwa na nini? Hey, moyo wake unaumia. Hey, dunia imebadilika. Kinyota umekutwa na nini? Hey.
Wakuu, kazi yenu nimeiona. Yaani nimemuona kabisa kawa chizi. Nimefanya kazi nzuri sana. Nimefurahi, yaani nimependa. Sasa hapa kuna kikwazo kimebakia humu ndani. Mama mkwe wangu nataka aondoke arudi kwake. Hapa ndani simtaki kabisa.
Moto unawaka.
We binti, hivi unajielewa kweli? Una kichaa hivi? Kichwani kwako zinachaji kweli wewe? Yaani mimi nilijua nina mkwe ambaye anaweza akanisaidia. Nilijua unaweza ukanisaidia, yule si ni mumeo yule. Nia yetu tumetoka hapa nyumbani kwenda kule kwa ajili ya kwenda kumkamata tumrudishe hapa kwake, lakini wewe umenikimbia kule na kuniacha peke yangu. Siku zote mimi nakutetea sana hapa ndani, nikiwa mstari wa mbele kukutetea tu, lakini yote haya huyaoni.
Sasa yule Kinyota ni mtoto wangu mimi, nitamshughulikia mpaka atapona. Sasa wewe mama, endelea kurelax.
Mama kielele huyu. Unanidharau. Na bado. Kwanza afadhali hajaiona. Angeuona huu mdoli mambo yangu yote angeniishia hapa.
Uyu Kinyota umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi? Kinyota kakuloga nani? Ayulikani kakutwa na nini? Au kimempata nini? Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishia chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu. Walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyima raha. Uyu Kinyota umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi? Kinyota kakuloga nani? Mbona ni ghafla sikujua. Aumia msaada wake umepotea, najiuliza atafanyaje? Jamii nayo inahuzunika. Kinyota umekutwa nani? Hey.
Da, Kinyota, natamani nikusaidie ila nashindwa. Leo hii wewe wa kucheza majalalani, wakula majalalani Kinyota, ingawa ulikuwa una familia, ulikuwa unategemewa Kinyota. Isitoshe mimi mwenyewe nilikuwepo mmojawapo ninayekutegemea Kinyota. Leo hii umekuwa hivyo, umepatwa na nini Kinyota? Mungu, nakuomba kama watu wengine unawashushia malaika, basi naomba Mwenyezi Mungu mshushie na yeye malaika Kinyota, umponye. Mwenyezi Mungu.
Kinyota umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi? Kinyota kakuloga nani? Mbona ni ghafla sikujua. Aumia msaada wake umepotea, najiuliza atafanyaje?
Mugabo
Jamii nayo inahuzunika.
Afadhali hata nimekuona kakaangu.
Kinyota umekutwa nani? Hey.
Mimi nilikuwa nakuomba kama inawezekana, naomba unisaidie tuweze kumsaidia Kinyota, tumbebe tumpeleke nyumbani kwake na kuomba.
Dada Chuchu, kumsaidia Kinyota haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa hali alionayo na nilivyomuona mwanzo ni tofauti kabisa.
Hapana, usiseme hivyo. Naomba twende tukamkamate Mugabo. Kumbuka huyu ni jirani yetu Mugabo.
Kuhusu kumsaidia haiwezekani, sababu ukimsogelea pale kuna mawili, akimbie au akudhuru. Kwa hapa cha msingi watafutwe watu wanne au watatu wenye nguvu ndo waje wamkamate, ila mimi na wewe haiwezekani Dachuchu. Alafu kuhusu hali yake, hata nyumbani kwao nishatoa taarifa kwa mama yake. Hivi tunavyoongea, huenda na yeye yupo kwenye harakati za kumtafuta mwanaye, wala usio na wasiwasi.
Okay, sawa.
Basi mimi ningekuomba unipeleke anapoishi mama yake.
Kuhusu kukupeleka kwao nitakupeleka, lakini sio kwa sasa. Muda huu na safari zangu. Nitakuja kwako nikupeleke.
Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishia chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu, walimwita chokora hatimaye.
Hello Watanzania. Kwa majina anaitwa Director Moses, ni mwongozaji wa tamthilia ya CHOKORAA inayoruka hapa YouTube. Nipende kutoa fursa kwa wale ambao wana uhitaji na wanaopenda kufanya sanaa ya maigizo. Kuna nafasi zisizopungua 5 kwa watoto wa kike. Wewe unayetazama klipu hii au unaotazama tamthilia ya CHOKORAA, unaweza ukanisikiliza kwa umakini nikatoa maelekezo na pia ukafata mwongozo ukafika sehemu husika. Kwa wewe mwenye kipaji, fursa sasa iko wazi. Kuna nafasi 5 za watoto wa kike wenye nia na kufanya maigizo. Piga simu 0629 650 989. Narudia tena kwa umakini, piga simu 0629 650 989. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, popote ulipo, piga simu, itakuwa rahisi sana kufika. Hata kama upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, pia piga simu, utapewa maelekezo, utafika na pia utafanyia usaili. Naamini kipaji chako kitakuwa.
Moto unawaka, machozi ya vilio kwa ndani, amejawa na mashaka, sikujua baba haonekani.
Mama, usihuzunike sana. Mimi naitwa Dada Mzuri, nipo hapa kwa ajili ya kukufariji na kumsaidia mwanao, ingawa sio rahisi kwa sasa hivi, ila nakuahidi mwanao atakuwa sawa. Ila kitu kimoja tu, kuwa makini sana na mkwe wako.
Sawa, nimekuelewa dada Mzuri, ila wewe ni nani na umetokea wapi?
Ni mapema sana mama kunijua, ila mi naitwa Dada Mzuri. Mi naenda mama, ila nakuahidi tena mwanao atakuwa sawa, ingawa atachelewa, lakini atakuwa sawa. Kuwa makini tena na mkweo. Mi naenda.
Sawa mama.
Mamkwe, vipi? Mbona unaongea? Unaongea na nani?
Kwani mwanangu hapa umeona naongea na mtu?
Hakuna mtu, ila nimekuona wewe unaongea.
Hapana, nadhani ni mawazo tu mwanangu, ni mawazo tu yananichanganya juu ya mtoto wangu Kinyota.
Basi sawa mama, ila mama, naomba sana unisamehe. Kwa sababu gani? Nimekukosea sana leo, kitendo cha kukimbia kule kwa mme wangu. Sasa mama, nimekaa nimewaza, sisi wawili kwenda kumkamata yule hatuwezi, bora nitafute wanaume wawili wenye nguvu zao ili waende wakamkamate. Na hapa naposema nimeshawapata tayari, kesho wataenda kumkamata. Usijali mama yangu, naomba unisamehe.
Aha, basi ni vizuri kama kuna watu umewaandaa kwa ajili ya kwenda kumkamata Kinyota, ni vizuri mwanangu.
Sawa mama, mimi mwenyewe naumia sana mume wangu kuwa kwenye hali ile. Mume wangu nampenda sana, hapa nimemisi, natamani angewepo hapa nyumbani.
Basi sawa mwanangu.
Ayulikani kakutwa na nini au kimempata nini? Hii dunia usipokuwa makini, Mwisho wake utaishia chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu. Walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyima raha. Huyu Kinyota umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi? Kinyota kakuloga nani? Mbona ni ghafla sikujua. Aumia, msaada wake umepotea, najiuliza atafanyaje? Jamii nayo inahuzunika. Kinyota umekutwa nani?
Da, kubabake walai. Ubichi boy kageuka kuwa chizi dakika hii tu. Mbona tu ya mwisho alikuwa poa? Ina maana kadokwa chamuoni huko mtaani, watu wameamua kumuengesha Bichi Boy. Sema baridi msela, mimi nakuhurumia, si nikutie begani nikurudishe pale Kiomboi.
Haijulikani kakutwa na nini au kimempata nini. Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaisha chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu. Walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyima raha. Huyu Kinyota umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi? Kinyota kakuloga nani? Mbona ni ghafla, sikujua umia, msaada wake umepotea, anajiuliza atafanyaje. Jamii nayo inahuzunika,